Wote wewe kama unajua ni mwanamke na vigodoro wewe uvitaki, songa mbele hapa. Na nyie songeni hapa. Ah, njoo njoo. Njooni. Wanaume mpo?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Vinaharibu watoto. Kuanzia sasa tunaomba tupigiwe marufuku, wala vibali visitolewe katika vituo vya polisi.
Oho, ngoja, anayetoaga vibali vya ngoma hizi nani? Mnafanya wenyewe au afisa utamaduni nao unatuchanganya hapa? Maanake tusiwe tunaulizana maswali hapa, Gwajima, mmomonyoko wa maadili, kumbe huku mnatoa vibali, mnasema watu wetu wacheze vigodoro, mamimba yanatokea, watoto hawasomi shule, watu wanaozana, alafu mnataka Waziri Gwajima atafanya nini kama nyie wenyewe sheria ndogo hamziweki? Haya, mtendaji wa kijiji wewe ndio unatoa nani za vigodoro, nielewe vizuri, yuko wapi?
Mtendaji, tafadhali naomba uje kwa haraka.
Mtendaji amekimbia au? Operation ondoa vigodoro. Leo mtajua tu apenda vigodoro hapa. Nani yuko wapi? Ni mtume nani akakomeshe vigodoro? Ni mtume nani? Njoo wewe ndio unatoa vibali vya vigodoro. Changamoto nyingine, ngoma za asili, vigodoro. Nimesema sana hapa. Nyie hata zamani tukiwa tunakuwa sie kulikuwa na sinema. Ma Avalon sinema, ma Empire sinema, sijui ma Empress, sijui manini. Ikifika saa 9 mpaka saa 12 yalikuwa ni mambo ya watoto tu. Mabata yanaogelea maji, sinema ikaenda, bata akaruka, akaingia mtoni, akabebwa na samaki wakaenda hao. Tulikuwa tunaangalia hizo sinema. Leo nyinyi mmeanzaga mapinduzi ya sinema zenu za ukubwa, mwazionyesha mchana vigodoro. Saa 10 jioni mtu anacheza vigodoro, watoto wanamfuata, anaona sifa. Kwa nini msiyafanye usiku mwingi watoto wamelala? Hapo mnaeneza nini? Hizi ni sera mbaya ambazo zinalenga kuteka akili ya mtoto ijiingize kwenye ajenda tofauti na mwelekeo. Hivi nyie mambo yanayoendeleaga huko mnayafanyaje? Mimi nataka uje unieleze hapa nafasi yenu kama maafisa utamaduni kwenye kuhakikisha mila na tamaduni hasi zinajadiliwa, zinafahamika, zinakubalika, zinakemewa, zinateketezwa. Hii ikoje?
Asante Mheshimiwa Waziri. Sisi kama maafisa utamaduni huwa tunatumia viongozi wa dini pamoja na wale waganga wa tiba asili kwa kushirikiana na mratibu wa tiba asili kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi na wazee wa kimila na wazee wa dini kwa ajili ya kutokomeza hizo mila kandamizi.
Hasa mbona haziishi? Mnaowaelimisha wako sawa sawa huko juu.
Wako sawa sawa, Mheshimiwa Waziri.
Kwa nini haziishi?
Tutaongeza jitihada, Mheshimiwa.
Mzee gani maarufu hapa tusaidie, tunafanyaje? Tunafanyaje haya mambo haya tuyamalize ili watu waelewe kwamba kama tunazipenda hizi ngoma za vigodoro zikafanyike mahala mbali na watoto. Mpe yule mzee pale, maana mimi majibu sina, majibu mnayo jamii. Vigodoro hapana. Sema vigodoro hapana. Vigodoro weka mbali na watoto. Watoto tukae mbali na vigodoro. Ndoto zetu hazitatimia. Haya mzee, tusaidie, tufanyeje?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Haya.
Vigodoro ni marufuku kwa sababu vinatuharibia jamii kabisa, yani vigodoro havifai na vinatuharibia jamii. Tunaomba maafisa utamaduni ikiwezekana, maana tumewaambia wapige vigodoro mwisho kutia saa maalum, lakini vigodoro mpaka asubuhi. Kwa vigodoro vinatuharibia jamii, hata ndoa zinakuwa ni changamoto kwa sababu wamama kwenye harusi hawawezekani.
Hehe.
Mama atalala mwisho atakuja saa 8 ya usiku. Kwa hiyo maana tunaomba vigodoro vipigwe marufuku mheshimiwa.
Vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nifuate. Vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nyato njoni. Vigodoro na vigoma hapana. Njoni njoni. Vigodoro na vigoma hapana.
Unataka kutengeneza profesa kichwa chake kimejaa vigodoro na vigoma kwenye zama hizi, hii inakaaje? Lazima atokee mtu mmoja wa kusema hapana na aungwe mkono. Watu wanaotengeneza mila na desturi mbaya ziendelee kushamiri, mnawaonea aibu. Kwa hiyo mkakati huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeona watu wako wamesema na Mheshimiwa diwani amesema, ni swala la kuita maafisa utamaduni, mkae, waheshimiwa madiwani wapitishe sheria ndogo, wala sio jambo la waziri wa maendeleo ya jamii huko juu, ni jambo lenu kwenye halmashauri zenu. Mmepewa madaraka. D by D ni pamoja na matatizo ya kijamii kuwekewa mikakati kwenye halmashauri.
Mimi kama mkuu wa wilaya na kamati ya usalama iliyoko hapa na OCD huko hapa, watendaji, mheshimiwa madiwani, maeneo yote ambayo mnakaa, watu wa aina zote watakaoendekeza mila na tamaduni potofu za vigoma na vigodoro ambavyo leo tumevikataa kwa ushahidi mchana kweupe, wale watakaofanya hivyo tutatia ndani, kwa sababu hawana kazi za kufanya. Kuanzia leo, Korogwe, vigoma na vigodoro hapana.